Binti ana matatizo. Matatizo ya binti yamekuwa makubwa sana. Imebidi familia imtafute mganga, huenda anaweza akaja akasaidia changamoto ambayo huyu mtoto anaipitia. Mganga akaingia mpaka chumbani ili aweze kumtibia huyo mgonjwa. Alipofika chumbani, mara mgonjwa si akaanza kumtongoza mganga. Alimpiga saundi mpaka mganga akavua joo lake akabaki na boxer. Mganga anasogea kama vipi waanze kukitupa na huyu mgonjwa. Ghafla mgonjwa akaanza kumchapa mganga makofi. Watu wamekaa sitting room wanashangaa mganga ana kiboksa, nguo zote kaacha na manyanga yake yote yako nje, anakimbia kwenda nje. Nini kimetokea? Kuna nini kwenye huu mzigo? Wai mganga anataka kuingiwa tamaa ya ngono wakati kazi iliyomleta ni kumtoa huyu mtoto mapepo, au ni pepo amemuingia mganga? Mimi sijui. Tukutane kwenye huu hapa mzigo, tuanze mwanzo, alafu ndo utajua heka heka ni nini. Mbona Beti tena ameingiliwa na pepo? Nini kimemkuta? Sasa mzigo wetu unaanzia hapa. Ikiwa ni mara ya kwanza umefika kwenye hii channel, basi ukibonyeza alama ya kusubscribe na kuwa ni unyama zaidi, hasa ukitana on notification bell, yani ukibonyeza hicho kialama cha kengele inakuwa ni unyama zaidi, maana tukiweka unakuwa wa kwanza kuambiwa kuwa umeweka. Baba mwenye nyumba anamletea mama mzozo kweli. Ni usiku, watoto hawapo, wameondoka, wameenda wapi? Mimi naenda kutafuta hela, bado unategemea niwepo hapa niwalinde watoto, si ndio? Mama anasema kwa sasa kwa nini unataka unilaumu? Kwani hao watoto ni watoto wananyonya au ni watoto wa kusema wanakumbatiwa muda wote? Mimi niliwaacha watoto wakaondoka. Mwamba anacholalamika ni kwa nini yeye akienda kazini mwanamke hata jukumu la kusimamia watoto anashindwa, alafu bado anarudi mwanaume akiuliza kuhusu watoto wake, hakuna maelezo anayopewa aliyonyooka. Wanawake huwa hawataki kuonywa. Mama aliendelea kuukaza mdomo, muda si mrefu watoto wanaingia hapa. Lakini hawa watoto walivyokuwa wanarudi hapa nyumbani, haka kabeti ni kama vile kamelewa. Baba alilalamika kinoma na aliwamaindi sana watoto kitendo cha kutoka pasipo kuaga. Yeye ametoka, watoto wanatoka, nani baba humu ndani? Mama alikuwa upande wa watoto, japokuwa watoto wamekosea, lakini mama alionekana kama anawapamba pamba. Mzee aliwasema mwisho siku akateleza akawaacha. Mama akabaki anawalalamikia watoto wake kimtindo, akaondoka nao kwenda nao chumbani huko watoto wakalale. Sasa kumekucha leo asubuhi, Beti amekuja jikoni kumwambia dada wa kazi anajisikia kula nini, lakini dada wa kazi alivyomtizama Beti aliganda kwa muda akiwa anamtizama Beti. Sasa unajua anaona nini? Huyu binti ana uwezo wa kuona vitu vya rohoni. Yaani kama una shida, huyu binti ana uwezo wa kuiona. Alipokuwa akimtizama leo Beti, anaona kuna kiumbe ndani ya Beti, sio yule Beti aliyemzoea. Kwa uwezo wake wa macho yake ya rohoni, kuna shida tayari ameshaiona iko ndani ya Beti. Binti akabaki anajiuliza, nitamwambiaje Beti ili ajue kuwa ndani yake kuna kitu kimemuingia? Nitamwambiaje mama aweze kuelewa kuwa ndani ya binti yake kuna tatizo lipo? Nitaonekanaje vipi kama wataniona mimi ndo mchawi au mimi ndo nayehusika na hiyo shida? Binti akabaki kwenye maswali ambayo alikosa majibu na ikabidi kama vipi akaushe. Sasa kukausha ni ngumu kwa sababu anajua leo Beti atatoka. Beti akitoka leo usiku, kitakachoenda kumkuta ni kibaya zaidi kuliko kilichomkuta jana. Yaani yule shetani aliyemwingia Beti jana, leo atakuja kumuingia mzima mzima na ndio itakuwa noma. Inabidi Beti asitoke. Atamwambiaje Beti asitoke? Hii ni ngumu kwa sababu ni dada wa kazi tu. Midai akamsogelea mama na akabidi aje amwambie tu bi mkubwa, mimi nimelibana, naona linanibana zaidi, inabidi tu nifunguke nikwambie. Mama akamruhusu dada yake wa kazi azungumze ni nini. Binti akasema angependa leo binti asiruhusiwe kutoka kabisa, yani yule mtoto wa mama mwenye nyumba, yani Beti, kwa sababu akitoka atakutana na kitu kibaya na itakuwa noma kinoma noma. Mama akaanza kumind huyu binti, kila mara wewe ni mtu wa kuongea vitu vibaya tu. Kwa nini hujaje kuja kuongea kitu chema hata siku moja? Wewe hujaje kuja kuniambia mimi kuwa nikitoka nitapata mkataba hata nikasaini bilioni 3 nikawa tajiri. Kila siku unaniambia bali au sijui tatizo sijui nini. Kwanza ukome, usirudie tena kuniambia vitu vyako vya kijingajinga. Wewe unaona tu matatizo. Wewe mchawi nini? Binti akaona he, mambo yasiwe mengi. Mama akiwa anataka kutoka out, leo ni siku nyingine, akawaambia hawa watoto leo wasitoke, wabaki ndani, yeye anatoka, asije akatoka mtu mama akiwa hayupo. Mama akajichenga. Mama akiwa amejichenga, Beti akabaki na ndugu yake, anamwambia bwana, mimi najisikia nataka kutoka, unajua kiukweli sidhani kama naweza nikakaa hapa nisitoke. Mchizi akamwambia mama amesema tukae hapa tusitoke, wewe unasema unataka kutoka. Binti akasema ndio, mimi nataka kutoka. Muda si mrefu binti ametoka nje, amejiandaa kwa mtoko, anakutana na huyu dada yake wa kazi.
Dada wa kazi akamwambia, bosi, ni vyema usitoke huko unakoenda leo, hakutokuwa kwema kabisa, ni bora ubaki ndani. Binti akasema, umechanganyikiwa nini? Kwa kuwa mamangu amekupa maagizo kuwa nisitoke, ndio unanizuia mimi nisitoke? Mimi lazima nitoke, hakuna chochote cha kunizuia kabisa, mimi nisitoke, lazima nitoke. Si unajua tena dada wa kazi anakuwa ni mdogo sana kwa mtoto wa bosi, maana baba asipokuwepo mtoto wa bosi si anajiona ndo bosi. Akamlamba na kofi juu kabisa na akamwambia asimfuatilie na akae mbali kabisa na mitikasi yake. Binti ikabidi aondoke, amwache mtoto wa bosi afanye anavyojisikia kufanya. Midai mama amerudi kutoka kwenye mitikasi yake, ni usiku, Beti hajarudi. Anamuuliza kaka yake, si nilikuzuia huyu binti asitoke, wote mbaki nyumbani? Mwamba anasema, mama, nilimzuia lakini mtoto wako unamjua ni mjeuri, ni mbishi, yeye amefosi ametoka. Dada wa kazi kawa msala kwake, maana na yeye aliambiwa asiruhusu binti kutoka, lakini sasa ungemfanyaje? Zaidi binti aliwachapa makofi. Mida hii binti ameshatoka huko alikokuwa ameenda, anajua mwenyewe alikuwa wapi, sisi hatujaoneshwa. Anarudi nyumbani akiwa amelewa. Hiki kibinti kumbe kimeanza tabia za ulevi, kinafanya ukahaba, alafu kinaenda kinalewa, kinarudi nyumbani usiku wa manane. Kikiwa kipo hapa getini kinataka kuingia ndani, kuna kiumbe kimesimama hapa ambacho hatukuoneshwa sura hichi kiumbe. Mwamba ni nani sisi hatumjui. Ni roho gani mimi sijui, ila tuendelee kumuona yeye ni nani. Binti anamwambia, ebu sogea mimi niingie ndani kwetu. Kwa nini umeziba njia jamani mkaka? Bwana we. Jamaa lilivyogeuka lilimtisha, binti akaanguka chini, kumbe ni kiumbe cha ajabu. Alivyoanguka chini, hiki kiumbe kikayeyuka, kikaingia ndani ya mwili wa Beti. Kwa hapa unamuona Beti, la ndani ya Beti kuna kiumbe kimemuingia. Ni kiumbe kipi? Huende kawa ndo kile ambacho Bektatu alitabiri na akataka asitoke nje, huenda kikamkumba. Leo sasa kimeisha mkumba. Mlinzi anafungua geti muda huu baada ya kusikia kama mtu kaanguka, anamkuta ni mtoto wa bosi wake amelala hapa. Amelewa, amezima ama ni vipi? Ikabidi angalie namna gani atamsaidia. Ile kutaka kumwamsha binti kaamka mwenyewe. Alikuwa kama amelewa, sasa hivi hajalewa. Macho yake ukimtizama kama sio yeye, mpaka mlinzi mwenyewe akaogopa. Binti akazama ndani. Yaani sasa hapo ni kile kiumbe ndani yake ndo kinachomuendesha huyu binti, zaidi sio yeye mwenyewe anayejiendesha. Binti amefika mlangoni, anaelekea ndani. Mlinzi anamfuata kumwambia, bosi, mbona kama una... Alipigwa kimbola, mlinzi akaanguka mpaka akaukata moto. Binti hahitaji kufunguliwa mlango, akisimama kinyumenyume, mlango unafunguka wenyewe, binti anaingia ndani na funguo hana. Unajua kuna nini? Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mara muda si mrefu binti anafika hapa anakuta kamzozo bado kanaendelea, kamama akiwa anawalalamikia. Binti alivyofika, namna anavyoangalia mama yake, anamwangalia kwenye namna macho ya dharau. Lakini sasa ukumbuke sio yeye zaidi, ni kile kiumbe kilichomuingilia binti. Kakake akawa anauliza, kwani vipi? Ulikuwa wapi? Umepatwa na nini? Mbona unatuangalia hivyo? Una shida gani wewe? Binti haongei kitu chochote zaidi, limewaangalia, limewatizama tizama, likapanda kitandani, likaenda likalala. Kabla alijalala, mama anaingia humu chumbani pamoja na kaka yake kutaka kumwangalia huyu binti, maana si kawaida yake kuwa hivi. Walivyoingia ndani, binti anacheka tu. Sasa anacheka kitu gani? Umezingua, umeondoka, hatujakuruhusu kutoka, alafu unacheka. Lakini binti anavyocheka, anacheka kwa dharau. Hawa wakaingiwa na hofu kuhisi huyu binti labda kuna kitu hakiko sawa. Ikaanza kutoka sauti ya kiume ndani ya binti, ondokeni, sitaki kuwaona, ondokeni. Unatoa sauti ya kiume. Ikabidi wote wakimbie, wakamwacha binti anaendelea kupata maweweseko, anaendelea kudata, maana tayari ndani yake kuna kitu kinamdatisha. Akaja dada wa kazi. Alivyokuja dada wa kazi akamuuliza binti, we ni nani na kwa nini upo ndani ya huyu binti? Akaambiwa ondoka, hayakuhusu, fanya kilichokuleta. Sasa huyu dada wa kazi naye ni monster, naye anajua hivi vitu, kwa naye ni mkali wa hizi kazi, anajua huyu binti kivyovyote kuna upepo mbaya umemkumba, si yeye, zaidi ndani yake kuna kitu. Akapigwa na mtu aondoke. Binti hakuogopa wala kuondoka kwa sababu anajua kilichopo ndani ya huyu binti ni kitu gani. Sasa namna gani anakitoa, namna gani atamsaidia huyu binti ni ngumu, maana alitoa maelekezo toka mwanzo, lakini wakampuuza na wakamchukulia poa poa. Huo muda hayo matatizo yametokea usiku nyumbani, ikabidi mama aanze kuhangaika kumtafuta baba ili waje washirikiane kwa pamoja kuangalia namna gani wanafesi tatizo ambalo huyu binti ameenda kuzurura na amerudi nalo nyumbani. Baba yuko baa, yuko guest lodge na mchepuko wanaendelea kukitupa, simu za mkewe zikipigwa, baba ana mute asijue kumbe nyumbani kuna tatizo ambalo mwanaume anatakiwa aende akasolve.
Ikafika muda ikabidi tu azipokee na akaambiwa shida, akarudi mpaka nyumbani. Kufika nyumbani binti amelala, baba akazungumza na binti yake, wakatoka wanajadili namna gani wanaweza wakasolve hiki kipengele, maana kulivyokucha asubuhi binti ametoka nje, ila anaongea sauti ya kiume, haongei tena sauti ya kike, na akawa anawapiga wazazi wake makofi. Yaani akitikisa shingo wewe unalambwa kofi, akitikisa shingo wewe unalamba kofi, na anawafukuza waondoke, watoke nje ya nyumba yao. Sasa watoke nje waende wapi? Wazazi wakajua hapa kuna shida, namna gani tunasolve hii shida, maana hii shida tayari imeshakuwa ngumu. Akatafutwa mchungaji wao wanaposali kanisani kwao aje kujaribu kupiga dua hapa, maombi yatembee. Huyu shetani acheki na yoyote. Mchungaji alichezea makofi ya kutosha mpaka akaondoka amechaniwa chaniwa nguo. Ngoma ni ngumu sana kiasi kwamba mpaka mchungaji anapagawa. Huyu mtoto amepatwa na nini na ni nguvu gani ambayo imemwingia huyu mtoto? Sisi sote hatujui. Kumekucha asubuhi, kaka yake anataka kuondoka chuo, binti naye huyu hapa anamwambia anataka waondoke wote chuo. Sasa waondoke wote chuo vipi wakati wanajua huyu binti ndani yake ana pepo? Ni ngumu sana kuondoka naye kwa sababu wakati wowote anaweza akaleta kisanga chochote. Kwa hiyo ni kama wanamuogopa, inatakiwa afungiwe ndani, asikae nje kabisa, maana hawana imani naye kama akiondoka na uwezo wa kurudi hapa. Kaka wakati anajaribu kumkwepa kwepa mdogo wake, anamzuia, ni kama anamkataa asitoke, anatakiwa akae ndani. Dogo akakasirika. Dogo alivyokasirika akaanza kuongea sauti ya kiume kama kawaida yake. Anasema, kwa nini unanizuia? Kwa nini unanikasirisha? Kwa nini unataka kunitenga? Unanikataa? Kaka akaona kumeanza kuchangamka. Kaka si akaanza kukimbia, dogo huko anamkimbiza. Kaka akaenda akalambwa na chuma akapata ajali. Ngoma imekuwa ni ngumu sana kwa sababu matatizo yanazidi kuwa mengi humu ndani na wazazi hawajui wafanyeje. Hawajui ni wapi walipokosea, hawajui changamoto iko wapi. Ngoma imekuwa imechacha kinoma noma. Sasa wanafanya nini? Baba akawa ametoka ameenda tena kukutana na mchepuko wake. Baba ni mzee wa dogodogo, anapenda sana hizi dogodogo. Kwa hiyo akiwa na hivi dogodogo ana uwezo hata wa kusahau familia yake kabisa, pamoja na matatizo aliyokuwa nyumbani, lakini mzee bado yuko bize na dogodogo. Binti ule mwili ukaja ukamvaa, binti akaamka akaondoka mpaka huko Roja aliko mzee, na alivyotokewa mzee alichezea makofi na kaambiwa aondoke nyumbani haraka, kuna matatizo anahitajika, alafu ye yuko huku na kimada. Mzee amerudi nyumbani, jasho linamtoka, amevaa vest na pensi ya kuondoka hivyo, ulikuwa wapi? Mzee anajikanyaga hataki kufunguka. Mara binti akatokea hapa, anatoka chumbani, mzee akaanza kufunguka, mwanangu nisamee. Jamani nafunguka ukweli, nilikuwa nimeenda huko roji, nilikuwa na kimchepuko changu, mara mwanangu amenitokea amenilamba makofi kweli, nashangaa narudi hapa binti tena huyu hapa, naombeni mnisamee. Yani mzee amejikuta anatubu dhambi zake zote, maana haujui nini kitakachomkuta endapo kama ataendelea kuongopa. Binti kama kawaida akaanza kuongea sauti ya kiume huku anawatimua wote humu ndani, watu wote wakakimbia wakamwachia nyumba. Yani huyu pepo akiwapanda ni anawatibua kinoma, ana uwezo wa kuwafurumusha wote wakakimbia, wakaogopa hata kubaki humu ndani. Mzee anarudi chumbani, anashangaa nguo zake alizoziacha loji, hizi hapa ziko humu chumbani kwake. Nani amezileta ni ngumu sana kuelewa. Kumekucha asubuhi, kuna mganga akaletwa hapa ndani, huenda huyu mganga atasaidia kwa sababu mchungaji alichemka akapigwa makofi, kwa hiyo wanahisi labda mganga anaweza akapiga manyanga. Mganga alivyokuja mbwembwe ni za kutosha, ikabidi aelekezwe chumba alicho huyo binti, mganga aelekee huko, huenda anaweza akasaidia. Mganga alivyofika huko ndani anamkuta binti ni amepamba moto kweli kweli. Mganga aifanye kazi yake iliyomleta humu ndani. Yule shetani akamtoka binti akakaa pembeni akabiliane na mganga. Mganga alipiga vimbola piga vimbola, mwisho wa siku shetani alivyomuingia binti, binti akaanza kumtongoza mganga, anamvuta, sogea nikupe utamu, sogea. Mganga si akavua nguo yake akabaki na kiboksa, binti akaanza kumchapa makofi kama kawaida yake. Makofi ni yanauma mpaka mganga akakimbia akaacha kila kitu hapa. Watu wamekaa sitting room wanashangaa, mganga anapita na boxer anakimbia. Mwamba akawa anajiuliza, huyu mganga anakimbia na boxer amemfanya nini mdogo wangu? Anakuja chumbani wanamkuta mtoto alivyolala, namna vitu vilivyoachwa. Dogo akahisi labda mganga amempiga show mdogo wake nini. Akarudi huku kuja kudili na mganga. Ulikuwa unamfanya nini mdogo wangu? Mganga anaanza, unajua nilienda nataka nipige manyanga. Nikiwa nataka nipige manyanga mara mdogo wako sijui kawaje, akaanza kunivuta, akaanza kuniambia kama ananitongoza. Oa, dogo alimgonga ngumi mpaka mganga akataka kukata moto hapa. Ina maana umetuletea watu wa ajabu wanataka kama mganga akakimbia. Lakini tatizo bado lipo, familia inajaribu kufikiria namna gani inatatua hiki kipengele, lakini Mwenye majibu kamili wote wanakosa, maana wote wanachanganyikiwa. Lakini mama akawa anamwambia mumewe, unajua huyu dada wa kazi wamekuwa wakiniambia vitu ambavyo vimekuwa vikijitokeza, mimi tu sikutaka kumsikiliza huyu binti. Hata hiyo siku ambayo huyu alipata matatizo aliniita na akanikanya na akaniambia huyu binti asitoke nje kwa sababu atakutana na matatizo, ila nilimpuuza. Huenda huyu binti anaweza akawa na msaada akatusaidia, maana hawakutaka kumsikiliza toka mwanzo, lakini sasa hivi wanaanza kuhisi huyu binti huenda ana uwezo akawa na msaada. Sasa namna gani binti anaweza akawa na msaada? Ni ngumu sana wao kuelewa namna gani binti anaweza akawa na msaada. Ikabidi aende aletwe mchungaji, huenda huyu mchungaji anaweza akawa na nguvu za Mungu akasaidia. Huyu ni mchungaji mwingine kabisa kwa ule mchungaji wa mara ya kwanza. Mchungaji alivyofika akamwambia dada wa kazi anaendeshwa na nguvu za kishetani, ana mapepo. Mama akasema ni kweli, na kweli huwa anatabiri vitu vya ajabu ajabu. Mchungaji akamwambia binti alale chini ili amchape bakola. Anavyonyanyua bakola amchape binti, mara bakola inamchapa yeye. Yaani badala ya kumchapa binti, bakola inamchapa yeye. Badala ya kumchapa binti, bakola inamchapa yeye. Mchungaji akaona hapa ni pagumu, akakimbia. Wote wakahisi huyu binti ndo anayeiloga hii familia, kwa sababu mbona bakola zilikuwa zimpati. Mama akaanza kumuogopa huyu binti, inaonekana huenda yeye ndo anayeleta matatizo humu ndani. Yaani balaa linaanza kutupwa tena kwa dada wa kazi, wakati mtoto huku kama kawaida vitu vikiamka vinageuka vinakuwa vya kiume vinakuwa vya kike, yani ni mauzauza tu huku chumbani kiasi kwamba ni mpaka uogope ukimbie. Lakini wote wamefika wakati ambao wamekata tamaa, hawajui wafanye nini. Mchungaji akasema Mungu ananionyesha shida bado ipo, inabidi tuendelee kupiga maombi. Mchungaji akaja aendelee kupiga maombi. Leo alikuwa na mafuta, lakini pamoja na kuja na mafuta bado alipigwa mashine. Mchungaji akakimbia tena. Ngoma ni ngumu sana, yani huu binti kumudu humu ndani ni ngumu sana, na akija hapa mambo yanakuwa ni mengi. Leo dada wa kazi ikabidi aondoke chumbani kwa ule binti akapambane na ule mzimu. Mzimu ukatoka macho kwa macho na dada wa kazi. Dada wa kazi anauona na akauambia, sikia, umemtosa huyu binti vya kutosha. Sikiliza, nakupa siku chache tu, inatakiwa uondoke, umwache huyu binti akiwa free. Siku zako za kuondoka zimekaribia. Una siku tatu tu za kukusanya vilago vyako na uondoke. Walijibizana, jamaa linasema alitaki kuondoka kwa sababu linampenda huyu binti kumtumia. Kwa sababu gani? Unajua ni nini ambacho kinapelekea mpaka binti anaingia kwenye hii shida kutaka kutumiwa na hiki kiumbe? Jamaa linagoma, linasema halitaondoka kwa sababu linampenda na linataka liendelee kumtumia, halitaki kuondoka likamuacha. Kwa nini anataka amfukuze aondoke wakati yupo kwenye himaya yake, yupo kwenye mwili ambao anafurahia akiwemo? Yaani una mwanao ni mzuri, kuna mashetani, watu wenye roho mbaya wanatengeneza husda kwa ajili ya kutaka tu kumharibu mwanao. Namna hii anatupiwa kitu kinaanza kumsumbua mtoto, hasa toto likiwa alisikii, toto ni litukutu, ni bora uliuze kwa watu wanaonunua vyuma chakavu kuliko kuendelea kubaki nalo likaja kukuletea matatizo kama hivi humu ndani. Kaka yake anaingia humu ndani, alipigwa kimbola mpaka akakata moto. Yani hii ngoma ni ngumu mpaka sasa. Mchungaji amekuja, ameendelea kupambana, ametupa maombi, tupa maombi, tupa maombi, nyumba nzima ikashirikiana, wanafanya ibada, wanatupa maombi. Dada wa kazi naye akafanya yake, watu walitupa maombi wakafanya vitu vikawa vingi kiasi kwamba mpaka dada wa kazi akarudi chumbani, nafsi yake akakutana nayo. Nafsi yake ikaanza kumwambia, mimi ni malaika wako ambaye nimekuwa nikikuongoza. Huo uwezo ulionao si uwezo wa kichawi, lakini ni uwezo ambao ni Mungu amekujalia kama talanta. Binti anasema sasa kwa nini nakuwa hivi? Nini kinachoendelea humu ndani? Huyu malaika wake akamwambia, nisikilize nikwambie, inatakiwa ukafanye nitakachokuambia ukifanye kwa ajili ya kumsaidia huyo binti. Akaenda akamchukua kambare. Alivyomchukua kambare akamuonesha huu mzimu, mzimu ukaogopa, ulikuwa unataka kuingia ndani. Ulivyoogopa, kumbe unaogopa tu kambare, mchongo ulikuwa ni mdogo tu kuupa kambare. Bwana mzimu ulivyoogopa, binti akauambia, sikia, utaondoka au unataka nikutese? Unataka nikuharibu kabisa nikuue au utaondoka? Unasema huwezi kuniua. Kwa nini uniue nitoke kwenye himaya yangu? Akamwambia utaondoka. Muda si mrefu mchungaji akatoka nje pamoja na binti na kambale, wakaanza kupambana na kile kiumbe. Walipambana nacho kiumbe, kilikuwa kinateketea, kilikuwa kinagoma, lakini mwisho wa siku walisambaratisha hiki kinyamkela kirudi huko kilikotokea, maana kimekuja kwa ajili ya kuja kuharibu maisha ya huyu binti. Ni nani anafanya hivi? Ni watu tu wenye husda, watu wenye roho mbaya, wasiopenda mafanikio ya watoto wenu. Ombeeni sana watoto wenu. Ukisikia ombea mwanao, muombee sana mtoto wako, kwa sababu kuna watu hawapendi mafanikio ya mtoto wako. Wewe unavyoona unapenda mwanao afanikiwe akuzidi, kuna watu hawatamani mtoto wako afanikiwe wazidi watoto wao. Kwa hiyo ombea sana familia yako. Mzee Akarudi hapa kuja kuzungumza na hii familia na akawaambia, sikilizeni niwaambie, kuna binti humu ndani ni mdada wa kazi. Mara zote mmekuwa mkimuona ni dada wa kazi, lakini amekuwa akiilinda hii familia sana. Hata huyu mwanaenu kuondokwa na kile kiumbe kichafu, harakati yule binti alikuwa ameshazianza. Ni Mungu tu amekuja kusaidia, tumepambana, kile kiumbe kimeondoka. Kuanzia leo naomba niwaambie, hili ni neno la unabii. Huyu binti mpeni thamani, awe kama mtoto wenu, asiendelee kuwa kama dada wa kazi, kwa sababu ana mchango mkubwa sana kwenye hii familia. Familia ilifurahi sana kuona mtoto wao shetani ameshaondoka. Na hapa kaka akawa anaongea na dada yake, dada yake anamwambia hajui chochote kilichokuwa kinaendelea zaidi, alikuwa akipandwa na hicho kitu anakuwa kama amechanganyikiwa. Kaka anamwambia usijali dada, kila kitu kiko sawa na Mungu amesaidia, umerudi katika hali yako ya kawaida na utakuwa sawa kabisa. Mambo yalikuwa sio mengi, familia wakakaa, wazazi wakadiskasi siku gani itabidi wamtawaze binti kuwa na yeye mwanafamilia. Na leo binti akaitwa akaambiwa nafasi yake humu ndani atakuwa mwanafamilia na sio dada wa kazi kama ilivyokuwa zamani dada wa kazi. Walifurahi wote kwa pamoja kama familia, wameongeza mwanafamilia mpya wa faida kabisa, na huu ukawa mwisho wa huu mzigo wetu. Nachotaka ni wasii tu wazazi, kumbuka kumwombea mtoto wako. Ombea sana kizazi chako. Ombea sana tumbo lako, ombea sana uzao wako, kwa sababu ni wewe peke yako unayetamani kuona uzao wako ukifanikiwa na kwenda mbali, si jirani yako wala si ndugu yako. Atakaye kushusha ni yule ambaye yuko karibu yako. Atakushusha wapi? Ataangalia nguvu kazi unayoitegemea ndo atakayoenda kuiangamiza. Wazazi wengi wa Afrika tumewekeza sana kwa watoto wetu. Sasa kama watoto wetu wakidhoofishwa, nadhani nini? Kizazi chako kijacho huko mbele ndo kimeshaangamizwa hivyo. Ombea sana watoto wako. Bye bye.